Haya mashindano, cha kwanza tunashukuru Lake Energies kwa kutupa support, sababu haya mashindano na kukutanisha professional golfers pamoja na amateurs, wao wanacheza pamoja na kuongea vitu vingi kwani kwa upande wa golf.
Na washiriki ni wangapi, wa aina gani?
Washiriki kuna professional golfers wapo 20, pamoja amateur golfers hapa tunasema wanawake, wanaume pamoja na vijana wapo zaidi ya 40. Kwa hiyo jumla tupo 60 na.
Faida ya mashindano ya namna hii ni ipi hasa?
Faida yake kwanza, inatukutanisha na watu wengi, kampuni za mbalimbali, wengine wanakuja hapa kwenye malengo tofauti tofauti. Golf yani ni mchezo ambayo wengine wanacheza kushindana, wengine wanacheza kwa sababu ya afya. Kwa hiyo golf ni mchezo wa kila mtu.
Changamoto kwenye mchezo huu, wengi wanaamini kwamba ni mchezo ambao unahusisha watu ambao wana kipato cha juu sana, yaani mchezo ambao ni special. Ni kweli ni mchezo special, hauhusishi kila mtu, ama ni kwa sababu ya mazingira ya namna ya kucheza, viwanja na facilities?
Siwezi kusema ni mchezo wa watu special, lakini changamoto zipo sababu lazima kuwe na msaada wa aina fulani ndio unaweza tuwe golf iendelee. Kwa hiyo ni mchezo wa kila mtu. Kwanza sio kwa matajiri kama watu wanasemaga, hapana.
Neno kwa mashabiki wapenzi wa mchezo huu.
Mimi naomba muje Dar es Salaam Gymkhana Club. Yaani hapa tunakutana watu wengi kwenye mambo za biashara, kwenye mambo mengi mengi, mazoezi. Yaani hapa Gymkhana ndo unafaidika na kila kitu. Karibu sana Gymkhana.
Kwa hiyo michezo ya golf kwangu mimi ina faida kama tatu. Moja ni kwa ajili ya afya. Ni mchezo ambao una uwezo wa kutembea viwanja 18 na ukaongeza afya yako vizuri ukawa fit. Lakini la pili, kwa habari ya kazi yangu, inasaidia kwa upande wa kupata wateja kirahisi. Unapokuja hapo unakuja mwenyewe, lakini unaondoka na connection ya wateja mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana na unapata kirahisi kwa sababu unakutana nao uwanjani, mnaongea, unapata fursa, unachukua kile ambacho unadhani ni bora kwako. Lakini tatu ni kuongeza connection. Nakuja peke yangu, naondoka na marafiki mbalimbali ambao unaweza ukatumia kwa faida mbalimbali baadaye.
Mimi ni mwanaspoti, nacheza mchezo mingi sana. I play many games, lakini nimedevelop interest ya golf last 6-7 months hivi, na ni mchezo mzuri sana kweli. Katika mchezo ambazo sports ambazo nafanya sasa hivi, my favorite ni golf. Yeah.
Mmesponsor hii Lake Energies Golf Tournaments. Nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Unajua leo ni siku ya Sabasaba kwanza, siku ambayo ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo kama kawaida wachezaji golf wengi Jumapili au siku ya mapumziko ndio siku ya kucheza golf, ambao wana muda mrefu wa kucheza muda mrefu. Kwa hiyo tukaamua leo basi tuburudishe wenzetu wana golf pia na sisi wenyewe, na of course it's part of our CSR kwenye kurudisha kwenye jamii, kwa sababu wana golf pia ni moja katika jamii. Yeah.
Kama Lake Energies, mnaonaje future ya golf kwa Tanzania na ninyi mnaweza kuexcel kupitia mashindano kama haya, kukutana na wadau?
Sasa hivi Tanzania golf inashika kasi. Naona kila siku kuna wachezaji wapya, kuna interest mpya, kwa hiyo ndio hivyo, na unavyosikia sasa hizi Dodoma pia kutakuwa na golf course. Kwa hiyo kutakuwa na miji nyingi hapa Tanzania ambayo tunaweza kucheza golf tukiwa huko, so naona kama future golf ya Tanzania is looking good. Yeah.
Unawaambia nini sasa wapenzi wa mchezo huu, lakini hii ni sehemu pia kwenye kibiashara, unajua namna ya kujitangaza na vitu kama hii, platform ya namna hii kwa kiasi gani inaweza kuwasaidia nyinyi kama Lake kuendelea kuexcel na kuwafikia wateja wengi zaidi?
No, of course hii ni sehemu nzuri kwanza ku network, kupata muda mrefu wa kuongea au kubadilishana mawazo na stakeholders. Sasa hivi nacheza na banker wangu ni MD wa NCBA ambao ni moja katika benki yangu. Kwa hiyo toka asubuhi saa 3 tuko pamoja naye masaa 4 tunapiga mpira, tunabadilishana mawazo, tunacheka, inakuwa more relaxed environment, sio kama ofisi. Kwa hiyo it's good also katika bonding connection. It's one of the nice best places to network and connect. Yeah.
Tunaona michezo ni makampuni mengi yanajiingiza kwenye sponsorship kubwa, kwa mfano ligi kuu. Tutarajie siku moja kuona Lake Energies kwenye timu za ligi kuu na vitu kama hivyo siku moja?
Pengine siku moja utakuja kuona Lake FC ambao sisi wenyewe tutakuwa na Our own club inshallah in the future one day. Yeah. One day inshallah.